Kwani huku kwenu hakunyeshi huwa?
Sasa kukinyesha unavaa miwani.
Hizi ni za baridi.
Aje.
Ha?
Aje.
Kukiwa na baridi si kuna moist.
Macho.
Ukiwa na moist mtu huwezi kuona vizuri. So msione wivu jamaa.
Sio wivu. It's not wivu.
Maneno mingi sawa.
Basically.
What?
Kwanza yako inakaa ya welding.
Ha?
Tere.
Seriously.
Yako inakaa ya welding.
Mimi na wewe, mimi nimeletwa hapa, mimi na wewe tuwe chama kimoja. Si ndio?
Lakini miwani naye singekuacha beba bingwa asikie.
Boy child anaangusha.
Kwa hivyo mmejisikia mniingilie tu.
Yako ni ya welding.
Gangster points.
Eh?
Yako ni ya welding.
Mmejisikia mniingilie tu.
Jill, how are you doing?
I'm good today.
Terere hata
Okay.
vile unataka.
Jina langu ni unajua kuna vile hapa kama ningeambiwa mbona unapenda gumzo mtandaoni kwa sababu you twist language. Hakuna yani hakuna hii kitu official, so unakuja umechange of course sauti yangu kwa masikio ni kubwa, inaniumiza by the way.
Hakuna specific. Unasikia Mary?
Sasa kitu kimoja ambacho kinanifurahisha na Salim ni kwamba siku moja amekuja studioni anasema anaitwa Salim na anaringa tu, nikamwambia najua unafikiria ni Salim Kikeke.
Angalia tena tukiendelea hivyo tutakuimpeach.
Okay, sawa sawa.
Out.
Out.
So tukianza na yale maneno ambayo whatever is trending, like there's this thing we call double standards of justice. So case one, there was no evidence of Joey murdering Monica Kimani and he's still in, there was no evidence of Joey murdering Monica Kimani and he's still in jail. And case two, there's a CCTV footage of Babu Owino shooting DJ Evolve and he's released and asked not to take alcohol.
And is out.
What do you guys think?
Hai! Wacha niseme I will be the first one to say this one, that kama hujui mtu hauna connections.
Oh, you must know people.
Hauna connections.
Because you want to tell me Joey ajui watu?
But Joy anajua watu pia.
But labda kuna mtu mwenye anamjua na huyu mtu mwenye anamjua anataka kumwangamiza.
You need to have it.
Inaweza kuwa ni hivyo.
Yeah, okay, this is a very complicated case because I like Babu, but I also sympathize with Joey. I mean, all that well, mtu ni haki ya mtu, unafaa kupewa the bond, kwanza if there is no evidence. Ama kulikuwa na evidence?
Bado.
Hakuna evidence, eh?
There was no evidence of Joey.
Hakuna evidence. So hakuna evidence, uko ndani, huwezi toka on a bond. So rada sielewi ni gani hapo.
Kuna wakati nilikuwa naangalia kwa social media, alafu kuna post ilikuwa ina trend sana kwamba Babu ana hatia. Yenye hatia ilikuwa ni ile gun ambayo ilishoot.
Ulisikia story kwanza? Ngoja, ngoja.
Kwa hivyo gani ilijishoot?
Cliff Ombeta, kulingana na taarifa niliyopata, sijui kama kuna ukweli, lakini aliandika that DJ hakuwa na inaitwa nini, rhythm ama muziki na ya risasi, si ndio?
Gani
Sasa akamwambia Babu apige hiyo risasi ndio record kwa simu. Sasa kwa bahati mbaya ikashika kwa shingo.
Ikaenda kikweli yani.
And something that is sad, you guys remember in the recent past, we had a story of, you guys remember Mercy Keino, the university lady that was allegedly killed by William Kabogo,
Killed.
That was alleged.
and now, yes, and now shortly after that, Kabogo became the governor of Kiambu County. And there was also the story on Obado and Sharon, and still Obado is.
Sharon.
So I don't know what it is with these guys, because the more negative they have, the more political, the more they
Young girls.
The mileage they get.
become strong politically. I don't think it's fair, because hata sasa najua kuna mtu labda mwizi wa kuku anaangamia somewhere 10 years in prison. It's not really fair.
Kuna post before trend next, kuna post niliona juzi ilipostiwa Facebook. Kuna 90% of wale watu ambao wamekuwa jailed in Kenya ni watu ambao ni walalahoi.
Yeah.
Lakini ukiwa wewe ni big fish, be it wewe ni politician ama pengine uko na business ama uko na pesa kiwango
Na jina lako linatambulika
Bora tu una jina.
fulani. Exactly. Judiciary inakuwa ngumu. So jamaa anaenda kotini, kesi inasukumwa mbele, inasukumwa mbele, inasukumwa mbele, inasukumwa mbele mpaka mwisho ile mlalamishi anafikia mahali anashindwa kufuatilia ile kesi. Ama inafikia mahali watu wana cha kuiangazia.
anachoka,
Vyombo vya habari vina cha kuiangazia, so story inaishia hivyo hivyo.
Ndio hivyo.
Sasa unadhani, mimi nafikiria pia sisi kama waandishi wa habari tunafaa tuendelee kufuatilia, ijapokuwa sasa unajua ukipatia ukifunika ama bila kufuatilia inaonekana ni kama umetupilia mbali, na kuna mtu ambaye anakutegemea umpatie hii taarifa kuhusiana na
Umpatie kaza kabisa.
Moving on swiftly, there is edible snail farming in Kenya.
What? Pardon.
Edible snail farming. We want to start eating snails. What do you think?
By the way, unajua.
Hapo ndo maisha imetufikisha yani.
Acha nikuulize swali moja.
It's that tough.
Si kwa ubaya, lakini si kwa ubaya.
We are Republic of China.
Have you ever imagined how sweet snail is?
Tumekula locust, sasa tuko kwa snails.
But why can't China just then take over once and for all? Do we are adapting almost everything that they do, you know?
Watuambie tu mara moja.
But at the end of the day, nani alisema huyo mnyama si mbaya?
Nani?
Snail. Hakuna, just jaribu.
It's because okay, the thing is tumeadapt na vile tume grow up.
Ew.
You grew up knowing snail is not
With fish, you know, you don't
Exactly.
eaten.
take snails.
Eh.
Exactly.
Mm?
Unajua kuna mila na tamaduni zetu.
Ndio hizo. And you can't start right now.
Sisi kama Wakenya lazima tufuatilie vitu ambavyo sisi tumefunzwa. Unajua kile kitu ambacho umefunzwa wewe na mzazi wako, mzazi wako alifunzwa na mzazi wake, na wewe utafunza mtoto wako. So inakuwa tofauti. Kama saa hizi locust, by the way, locust kuna mahali wanauzwa, wanaliwa.
Uganda tu unaletewa hivi without
Uganda, yeah.
Hata kuna nchi ya Kiarabu inaitwa Yemen. Kuna video ilikuwa ina trend sana, hata jana niliona. Wanauzwa kimafungu akiwa wazima kabisa, wanapikwa watu wanakula. Lakini Kenya sisi hatujazoea.
Ni kwa sababu ya kulelewa
Yeah.
Si kawaida yetu.
ambapo
Sisi tunajua tu ni za kuchezea, ushike, uue, ushtue nao
ama ukanyaga.
Unaishika miguu inarukaruka hivyo basi, that's fun, that's it.
mwenzako. Eh.
Kwetu ujinga tulikuwa tunafanya na snail na ndugu yangu, tulikuwa tunawapanga then tunakanyaga tunateleza. Unaona?
Unamwaga chumvi.
Lakini sheria, honestly, me think
Huko enjoy your life like
Ulikuwa unakanyaga chakula.
You must have had a very weird childhood.
unapenda mtu akisikia uchungu, hata si mtu kitu tu.
la si hivyo snail, unajua snail vile slippery like maboy.
So pia alikuwa anakanyaga chakula.
Unaona hiyo time adventure ni kwa
Unakanyaga chakula.
Alafu sasa hizi uko hapo unalia hakuna ajira.
Mboga.
Na kumbe ulikuwa unacheza na chakula.
Unakanyaga mboga.
Akanyaga mboga.
tutakanyaga chakula.
But we can't do that. We have to stick to our culture and traditions.
Yes, and I don't think most of the guys will adapt.
Yeah.
Eh, itakuwa ngumu, tricky sana
I mean,
Lakini
because
personally tricky.
tunaweza jaribu.
huku Kenya where we find
Kuna
Ew.
snails is not friendly places.
tribe tunaweza jaribu nayo.
Lakini nikwambie kitu Stella na wenzangu. Sisi wa Kenya tuko very funny. Itakuwa ngumu sisi kula snail ukiambiwa ni snail. But sometimes unaweza fika mahali amepikwa there was a time kitambo
Ukipata ishapikwa.
Nitajua, I will know.
nilikuwa nikifanya kazi na wa Chinese. So ilikuwa wakati wa lunch time. Tumeenda lunch, Mchinese akuja na rice hapo imepikwa vizuri na some vegetable na nyama nyama. Akasema yeye ameshiba, akapatia jamaa. So jamaa akachukua akakula akakula akakula.
Kwa tamu.
Ikawa tamu sana. Then baadaye yule Mchinese akarudi akamwambia you good, uko sawa nini na nini? Akaambia basi unajua umekula nyama ya nini? Jamaa akawa hajui, akaambia no. Akaambia umekula nyama ya nyoka. Ilikuwa tamu lakini the guy was like
Ni kwa sababu ya sisi kupata nini? Kupata ufahamu inatufanya tukatae.
Yes.
Mara ngapi Nakuru nakula samosa paka ndani yake?
Guys. Punda hadi.
Ndio.
You guys, when you give directions, are you an accurate direction giver ama
Ingia left kisha utaona, ingia right.
unyonge hivyo?
Okay, inategemea ni nani. Inategemea ni nani. Kama ni babangu kuna place nampoteza, baba pole, kwa sababu unajua kwa mfano aseme nakuja kukuona chuo.
Na hako kupea prior notice.
Nikafikiria itabidi nimempoteza kwanza, by the time anafika nimetandika, kama ningekuwa na girlfriend hapo tayari nimemfukuza. So unampatia directions zimeenda kombo. Kama ni girlfriend na uko na haraka ya kumwona, utapeana perfect direction kwa sababu unajua akikaakaa ile appetite ya kumwona itapotea. Ingine ambayo inakupatia msukumo upeane direct, mimi ni mjinga kupeana direction kwa gari.
Wala.
Kukuambia eti ukifika kuna vitu kwa gari unaambiwa ingia left right, mimi sijui.
Me, I can give directions, but I cannot take directions. I literally get lost. Hata uniambie it's just on the left, bas.
Hiyo ndio kupoteza.
Mimi niko na shida na watu kwanza hususan hapa Nairobi.
Sasa
Na nawaongelesha kama wananisikia wanisikie. Kama hujui mahali don't give directions.
Kama kwa mfano
No, kuna watu they give directions na hawajui. Umemuuliza jamani, mimi nimepotea. Nauliza njia ya kuelekea mahali fulani iko vipi? A guy gives you direction like ingia hivi, unaona pale mbele kuna junction, na anajua wazi kabisa, anafahamu fika kwamba siko huko na kudirect.
Nasikiza watu wa Mombasa pia wako na shida.
Ukifika mahali kama hapo unaulizia jamaa mwingine anakuambia, hey, unaenda wapi? Umepotea sana my friend, urudi nyuma, nyuma, nyuma.
Unamwambia Mombasa, nasikiza watu vile vile upoteza watu kwa sababu ya kitu kimoja. Umesimama wapi? Umesimama kwa M-Pesa, imeandikwa M-Pesa. Sasa
M-Pesa.
Mama Baraka shop.
sijui.
And I think
Lakini unasikia nakwenda kwa Abdalla. Sasa nakwenda kwa Abdalla lakini tayari imefika.
na Abdalla ni kama 50.
Abdalla kama 50 Ndio.
Yeah, me personally,
Mwisho akwambia nisubiri hapo hapo.
I'm so poor at giving directions, though it's the first time I'm accepting that. Mtu akiniambia mimi uko sana na yeye vibaya sana, wewe nimekwambia ukate right, wewe umeenda wapi? Fika left, utaona tree kubwa, ingia hapo.
So kuna wale wakiambia ukifika hapo chukua hiyo barabara uende nayo straight.
Straight.
Kwenda nayo straight wapi unabeba.
So now me, as in when you take it literally, huyu jamaa sijui kama American displayed, huyu jamaa literally akachukua barabara afika akaenda nayo
Ukifika hapo chukua barabara uende nayo
Guy,
nayo straight.
straight. By the way, it's a reality. Mtu akikwambia ukifika mahali chukua barabara enda nayo straight.
Jesus. Barabara.
Unapeleka wapi? Hakuna.
By the way, Kiswahili sanifu ni chukua barabara. You pick the road.
Si ni kweli?
Unachukua tu. Enda nayo straight, you walk with the road.
Hiyo ni direct translation.
Na kuna ile meme ambayo inasema when you are, especially for you guys, when you have a beautiful lady coming over, okay, when you have a lady coming over, kuna ule utaenda kuchukua kwa gate, kuna ule utapea directions hadi kwa nyumba.
Kuna yule utatuma mtoto aende amchukue.
Why do you do that? As in, mbona hutaki kuoneka?
Okay.
Si mali ni yako, ni yako.
One, wacha mimi nianze.
Mali ni yako ni yako.
Wacha mimi nianze. Unajua Emmanuel Nonda, Kolo, Papa Kazungu, mwenzangu Salim, vile vile Pablo mpiga picha, najua mtaniunga mkono. In the sense za sura yako haileti shangwe. Unaona? Ngoja kwanza.
You have a personal face.
Kitu ndasema ni mbaya vile, lakini ninaomba msamaha. Sasa kama umekuja katika shughuli ya Lungula, unaenda Lungula.
Nakuelewa, nakuelewa.
Sasa kitu utafikiria tu ni kwamba ikifika sekta ya Lungula nitamfunika uso na blanketi na Lungula.
Wewe.
Uimagine mtu mwingine.
Hiyo ndio inafanya.
Ai.
Yeah.
Then why are you calling her in the first place?
Hiyo ndio inafanya kwanza nisi.
Why are you calling her in the first place?
Si kwa sababu nimetafuta njia ya kujisatisfy kuji, so you are the only one pia.
Umelack options. Umelack.
Sasa wacha tumalize haya, twende next.
Unaona hata kwenye mchezo kama ni football ama any kind of game, kuna yule mchezaji wa ziada, yule yuko pale bench, yuko pale yani like miaka nenda miaka rudi yuko pale.
Hurting me.
Unampatia tu hope kwamba ipo siku utaweza kutumia kwa njia moja ama nyingine utaingia uwanjani.
Lakini
Lakini
But
Salim, mimi naona mimi na wewe tutakosa kwenda mbinguni kwa vile tunafaa.
you know, as ladies, if I don't want you, I don't want you.
Okay.
Na nikisema it's a no from the word no,
Unajua, let me tell you, unajua,
It's a no.
let me tell you what I know.
it will be no. Yaani nyinyi kula left, right, center.
A lady can say no kwa sababu ana feelings towards someone, si ndio? But man, feelings ya nini? There is no attachments. Tunapiga hii, umetoka.
Bora chakula ama chakula bora.
Bora chakula.
ni ile mko barabarani mnatembea, mpenzi wako yuko hapa, wewe uko hapa, uko kama hatua mbili ama tatu mbele yake. Munaenda njia moja lakini wewe uko mbele, unaonekana unatembea. And guys are like, hawa wako pamoja lakini. Ama ile uko naye nyumbani, ameletwa na bodaboda paka kwa gate, fresh to imagine wale sisi wengine ambao tunakaa ukifika getini tumeshafika, si paka uingie vichochoro nini na nini.
Pia kabla
Ikifika asubuhi,
kuna dhana fulani mbaya zaidi Salim.
Mungu tusamee, tusamee.
Kuna dhana fulani mbaya Salim, kweli maombi Mungu awasamehe.
Emmanuel.
Mimi nakumbuka
Atusamee, hata wewe pia usameheke.
Emmanuel, in order pick your species.
kuna ngoja nikueleze kitu kimoja. Nataka jaribu unifanyie maombi, niombee sahi. Nataka useme na kuombea upate kazi. Nataka tu niombee alafu upate majibu. Endelea. Lakini useme pia na kuombea kuhusu dhambi utapata majibu. Endelea.
Mungu msamee kijana huyu.
Mimi sina dhambi, sina dhambi boss. Sina dhambi boss.
Pastor Musili. So kwa hivyo tukiwa kwa haya maneno ya relation, because it's something we cannot nini. I greet you all ladies that cook at their boyfriend's place without dowry. Hello, catering company, Kedo, hi.
Hello.
Alafu mtu akamjibu. Sasa I think this is a guy alimjibu. Of course it's a guy. There's no sweet feeling like when she's cooking and you are on the couch seated chatting with the love of your life.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Kwanza nataka kuunganisha hiyo statement na ile yenye umesema unatembea na dem na uendi na mwingine. One. Huyu dem amekuja, unajua vizuri kwamba sura ikuji, sura ikuji. Ngoja.
Kwa hivyo hivyo ndo mnatufanya Stella, hivyo ndo mnatufanya.
Ni nyinyi, hajaelewa, ni nyinyi.
Ni wanaume wanafanya hivyo Salim.
Ni nyinyi.
Ni wanaume wanafanya hivyo. Ngoja nikueleze.
Ngoja najaribu kuimagine situation sasa.
Ngoja nikueleze kitu kimoja kwamba Mimi nimekualika nikakwambia utaja tukutane. Lakini kwa sababu najua there is someone beautiful somewhere, the love of my life, nitakwambia panda motorbike kufika kwa nyumba. Ushenzi ni kwamba utakuja kupika na najua vyakula maandalizi mazuri, lakini hapa kwa kiti wakati na smile tuna chat na B.
Baby ameitishiwa Uber Eats.
Alafu niko ready kupiga picha hiyo food vile ni tamu na nimtumie kwambia babe nimepika hivi iko sawa.
Piga. Umtumie.
Sasa mimi najaribu kuvutia hiyo picha kwa njia nyingine tofauti kwamba mimi nimekualika.
By the way, no. By the way,
Eh? Alafu mimi niko pale jikoni na kupikia. Ili si huwa mnasema nyinyi kwamba sisi wanaume kwamba we are romantic. Once tumeingia jikoni kuweza kupikia. Niko busy naungua pale na gasi, wewe uko busy huku wa chat na bae. Yani nikakupata nitakufanyaje wewe?
it's normal. But honestly,
Hakuna kitu unafanya.
Na kufungia mlango nje. Na saa hizo labda fare ni mimi nafaa kukupatia.
I think before Jill speaks, I'm those type of ladies. If I come to your house, trust me, I'm not doing any house chores.
Eh?
I'm not doing anything. It's not my house.
By the way, hata mimi siwezi kubali na kuunga mkono. Ukikuja kwangu nimekualika. Wacha nikuandalie vyakula nikupatie. Kama wewe ni mwanaume ambaye unaletanga msichana wako akuja kupikie, buda fanya hivi, peana ng'ombe, manyoya ya kuku.
Usiniambie nioshe vyombo.
Tafadhali anza nayo.
Are you advising yourself or talking to men out there?
Naambia wanaume kama wewe.
Eti kama mimi. Seriously.
Nafasi kwako.
I think we're in an era where men should just style up.
Yeah.
Style up.
Cooking and cleaning is not gender-based.
Yeah, it's not gender based. Ati sasa hata yule mwanamke kile kimjinga kitakuja kisafishe hizi.
Anyone can do it.
Unaona?
But I know there's one thing in the system tunakubali najua nitakuja upande wenu, lakini pia Biblia inasema
No, just style up. Huh? No. That's why I said style up.
Style up. We're in a different era.
Utapalilia mapenzi vipi kama utakuja kwangu uone vyombo viko pale ni vichafu, kuna nguo ziko pale,
Ati huwezi osha
Thank you.
alafu ziangalie, utapalilia vipi mapenzi?
vile unasubiri msichana.
Umesema utakujaje kwangu. That is not my place.
You are not a wife material.
It's not even our wow, material ishaisha. But kama ni hivyo wacha iwe.
when you wife Jesus.
Tunajaribu kupima maji na unga na kuangalia Stella, huyu anafaa kuwa na mimi ama huyu atakuwa kama mzigo.
Wacha material iishe. So you guys,
Kumaanisha kama uweza kuja, you're just a girlfriend, umekuja kwangu, uweze kufanya vitu vidogo vidogo vile. Je, nikisha kuoa?
Lakini nadhani watu wengi wanapoteza, sikiza hili, watu wengi wanapoteza kwa sababu ya nini?
Si utakuwa mambo ya kuniambia niite house help?
Unapata umepoteza mke mzuri kwa sababu ulimpima na kuosha vyombo.
ndio hiyo.
Ungemruhusu afanye vingine.
I mean, it's ndio tumekutana day one.
Stella, mko wangapi hapa?
As tuko wawili.
Wanaume tuko wangapi hapa?
Ndio umemleta day one, umemtumia fare, ni msichana ulikutana naye mitandaoni.
Huyu mtu leo simuelewi.
How do you expect her to start working at your place like
Working.
Umekuja kazi siku ya kwanza umeajiriwa.
Aha.
Eh? How do you expect your boss to know that wewe ni hardworking?
pia yes, but unaanza
Lazima ujitume.
Those are two different environments.
kidogo.
No.
Exactly.
Mbona asijitume kivingine, si vyombo kuoshwa?
Ni kwako na ni kwa kazi.
Si alijituma kivingine, kilichomleta si vyombo.
You see,
Kwa memorandum of understanding hamukusema
Hiyo ni kivingine.
Oh my God.
unakuja kuosha vyombo. Hii fare ilikuwa ya kukuja kuniona.
Chill.
I've seen situations where there are two people stay together, they're not married.
Kama
Lakini msichana kama hayuko, vyombo vitabaki hapo, vikuwe vivyo hivyo, with cockroaches all over, rats all over.
boy bye.
You can't wash because you're waiting for the lady to come back and wash.
Wewe kuna kitu hujui.
You know,
Unaona wanaume wengi siko baya, naamini pia ni kuumbwa kwetu.
that's uncouth.
Unaingia kwa nyumba kiatu umekiacha kule moja, pili hapa, socks, kitanda. Unaingia kwa bed.
Why do you get and also to link it, there's this story of married men who marry in the village, wanaacha their wives with their mothers, and then they come to the city.
Why do you do that? Village.
So huku kwa city, sasa niseme tu mpango wa kando, akona gas, akona everything, and your wife is suffering in the village using cooking using firewood.
Kutafuta slay queens. Suffering at home, so bad.
Ni kama
Imagine.
Mnataka thunder yenu aje fried, boiled?
majamaa, ni kama wale majamaa wana enjoy life hapa Nairobi na mama anateseka pati hata kununua kiatu.
Ndio hiyo.
Yeah, how do you want to receive your thunder?
How is your thunder fried, boiled,
No, that is very different.
Fried or boiled?
Hiyo sasa ni tofauti.
chemsha?
Hata mimi am against that. Lakini eti tuko Nairobi sote, unakuja sababu kucha sijui zimepakwa rangi, si zimetengezwa.
Kucha zako zimezitengeza.
Alafu to make it worse, mimi ndo niliolipia ukafanyiwa hivyo. Alafu unakuja umekaa kwenye kochi, umekunja miguu, uko busy na TV.
Mbona ulimlipia nguo yenye itamfanya asioshe vyombo? Si ulipie yenye ya kunyoka
Plus I want to look, nataka nikuwe mrembo, I elevate you on your friends, like what marafiki
Oh, kwa hivyo kesho nisikulipie.
Yeah.
zako wakiona sana sema, Demia Salim ni mrembo, ama unataka nikae aje?
Okay. Kwa hivyo nimekutongoza nikupende ufurahishe marafiki zangu, si mimi.
That's the essence. No, ni ya kukupandisha standards.
At least sasa nimeanza kukuelewa, Stella.
Jill.
Plus, ukikosa kurembeka pia, they'll always be, why are you always So, mbona umejiachilia?
I know.
Eh?
Your friends won't respect you. They need to respect you.
Uniache tena uende kwa mwingine. We need to slay. At the same time, you need us to do.
So Valentine's is clearly approaching.
Oh.
Bado uko na yule bei wako mlikuwa naye last Valentine ama niache udaku? Inanihusu ama inihusu?
There's another one.
Oh, kuna a pretty lady, the first thing.
Oh yeah, whenever I meet a pretty lady, the first thing I look are for signs of intelligence. If she doesn't have that, then I know she's mine.
If she doesn't have that, then I know she's
Who? Who? I have a point.
Kumaanisha wewe pia ni mjinga.
Kwanza niko na swali. Utajua aje huyu dem ashiki? Intelligence yake iko down.
ashikirada.
I mean, she's always like, sio ni nini?
But I love the way that guy is thinking that nikiona dem fikra yake iko chini kidogo, I know huyo ni wangu. Huyo ni wangu. Kuna vile anapumbaza.
But again, you men don't love intelligent women.
Si definitely, kwani wacha nikwambie kitu kimoja. Not si baya. Sahi at least tunajua tumeenda daro.
So tutafute
Ngoja ngoja. Nataka najua mtaniua. Lakini sahi tumeenda daro. But have you ever noticed that most of the single ladies, sitaki kusema kwa ubaya, tuanzie number one, very rich, wako na short hair.
and intelligent. Oh. Oh. Oh.
Msiangamize.
Single.
Oh.
Ngoja ngoja, wako na short hair.
Ah, single.
Oh.
Unaona? And then they are rich.
Kwa hiyo kuna single ladies.
They are rich and they have short hair.
Rich, short hair.
Alafu ukikaka nao very arrogant. Na wao wakubali kuolewa kwa sababu wanajua pesa zako ni zake, pesa zake ni zake, hawezi gawa na mtu yote. That is one thing I know.
But my money is my money. You know.
By the way, Mary.
But our money is yours.
No, only if I see that you can reason towards getting something. Sasa nakupea tuende tukunywe na ishia hapo. Niambie, babe, let's do this. Babe, yeah.
I mean, Terrell, would you rather marry a woman who tells you, babe, tuko na 50K, later to invest hii pesa, tufanye hivi na hivi na hivi, hivi na hivi. Ama a lady who tells you, tukule pizza in, sijui tuende wapi, vacation, achio nini nini nini.
Tukule Galitos
No, wewe unaleta dhana ingine, wacha nikuletee.
That is intelligence. As in, she has a clear mind. She's focused. She's optimistic.
Lakini pia
Huyo mwenye ako 50K, ngoja kwanza na
inategemea na wewe mwenyewe uko wapi ama umetoka wapi. Mathalan mtu kama mimi labda, ama mfano Stella, kwa mfano for example, nimezaliwa katika familia ambayo inajiweza, mzee wangu ameniwekezea mahali, mimi mwenyewe labda niko mahali ambapo niko vizuri, utaanza kuniambia tuwekeze, wanipatia idea za kupata peni mbili ama pesa za njugu, wakati mimi niko na biashara ambazo zinaingiza mamilioni kila siku.
Umenipota. Ni mfano.
Si unifundishe vile
But are they your businesses?
But
Those are your
vipi nitatumia hizo pesa?
najua saa zingine pia Salim, huyu amesema ukweli kwamba ni biashara
parents' businesses.
ni za wazazi, si zako.
za wazazi. Na je, kama ule mwanadada atakuja kuingia katika relationship na wewe, akona hela zake na akona fikra nzuri, wewe kwa sababu ulizaliwa katika familia ya kiutajiri, fikra zako hazikwendi sawa. Wewe unajua kwamba zitakuja tu, acha ni starehe.
Let me tell you something. You know, me, if I have money, but I have a man who doesn't have money, God forbid.
Eh? Ngoja ngoja kwanza.
But niwe na pesa.
Mbona God forbid, mbona God forbid. Tukae na yeye, kwani nini iko?
God forbid. God forbid.
Okay, no, let me finish.
No, because it's never someone's wish to marry someone who is not
Yeah.
Ngoja maliza.
well off.
Nijikute or tupatane, we are on the same level. And then in the near future, I get elevated maybe at my workplace, nianze ku earn more kumliko.
Jikute.
I wouldn't mind if you come together. Kama kuna ile akili ya let's do this.
Niko na swali. Uko unaishi wapi, Kenya ama
But nikiona unaenda hivi hivi, Naishi Kenya.
Si anaishi Kenya, Nairobi.
Believe me, mademu wa sasa hivi eti unafanya job unalipwa.
Sio wote, Terez.
I can.
But ni vigumu kupata, acha tu nikwambie ukweli. Sasa hivi
Ni vile tu ni vigumu kupata a faithful man.
Basi mimi ni rare species.
eh?
Yeah.
Ni venye ni vigumu kupata a faithful man.
Tuko by the way. Sisi tuko.
Pass.
You two are the reason I don't trust men.
Pass.
Guy.
Tuongeza na Pablo.
Pass.
Uko na bea matumizi.
Mungu anakuona.
The day you had last Valentine, is this the same one?
No, repeat the question.
The day ulikuwa naye last Valentine is the same same day?
Apparently
Ama ache udaku.
Ama niache udaku?
last time I was, I guess I've been single for long.
Wow.
Wewe sasa.
Terere.
Hata malaika zikisikia hivyo wanakimbia.
Amen to that.
But what usually happens?
But anyway, really on a serious note, ikifika Valentine, madam, there's this fantasy. You see your friend, Ananunuliwa kitu, you also want the same thing. Yeye pia atapelekwa Java na boyfriend wako. Unajua juzi nimegundua Java ukienda kunywa strong tea ni bei ghali. So alafu anaambia rafiki yake nataka pia strong tea aje ya Java.
Black tea.
Wacha tuweke strong tea. Ukiona black tea hakuna mwenye anaelewa. Si ni jina tu nabegeuza, si ni strong tea. Kwani mwaona strong tea ikiwa green?
Ukiona black tea 500 unasema
Ni black tea, si ndio?
Si kuna green tea.
bas.
No, lakini sisi tunajua strong tea ni black. Hiyo ni 500, si ndio? Anaenda kumwambia rafiki yake, by the boy wangu alipeleka Java, tukakuja black tea, wacha tuweke strong tea.
Black tea. Eh.
500. Babe, nataka pia. So, mbona nisidanganye ikifika Valentine? Nijitoe.
On the
Stella, let me.
Unafahamu ile picha?
Emmanuel
Unafahamu?
Ah, acha udaku.
amechoma.
Wewe naona acha utamu.
Acha udaku.
Maganga.
Wacha alete, inaona rudia, inaona rudia. Weka hii picha. Weka hii picha, wacha ndio
Oi.
Useme.
hiyo. Kamera chukua, naomba ichukue. Unadhani namwambia nini Maganga hapo? Mpaka macho yake yanaenda yanapotea.
Ati unaona ule dem nilikuwa naye jana ndio huyu, angalia kando.
Unajua nilikuwa namwambia sikia. Sikia.
Ai, ai.
Nilikuwa namwambia
So on that, whatever you said, I have two things. One, I always tell ladies, okay, I always tell my friends, my two friends, let's not compare relationships.
uko na wawili tu?
And that's where we women go wrong.
Yes.
I mean, you want to do exactly what your friend anafanyiwa, ama unataka kufanyia venye your friend anafanyiwa. It's never possible.
Yes, definitely.
Another thing, you people, you have to understand your girlfriends.
Yeah.
Labda anataka maua juu umeshindwa kununua kitu ingine. Sasa anaona maua is the last option.
Really? Mbona tuko relationship na tuongee? Si uniambie babe, najua umeshindwa, ninunulie tu maua.
Must I tell you?
It's a Valentine, msee.
Kwa nini usiseme? Kwani tunaishi na nani? Si ni wewe?
The same way unaniambia nakupenda tu, as in I love you, yani I can't explain the way I love you. Also, surprise me.
So, ama
Ngoja kwanza.
Lakini mi nashukuru.
Google. Siku hizi Google inasaidia everywhere.
Unaona mi wanashukuru. Sio nitasema ni coincidence ama ni nini.
Ni sad part.
Ikifika tarehe 13 mi huugua. Mi hukuwa mgonjwa. Tarehe 14 mi hukuwa mgonjwa, yani mpaka saa ingine yani naweza kulazwa. Mpaka tarehe kitu kama 16 ndo kidogo ana recover. Unajua mimi yani niko delicate.
Nadhani akili yako itakuwa imekwenda Lesotho. Sasa mwili ndio uonayo Kenya sasa. Kuna kitu moja umesema na sitaki kuachilia kidogo tu. Eti babe, the way I love you I can't explain.
Yeah, you can't.
How?
Kuna zingine you can't just explain.
And you love, unapenda tu mtu hivyo.
How? Evil, what is evil?
Just like that.
Hivyo tu.
Just like that. Okay.
The next video, someone was asking if wale watu wa kukula mjengo kama fare yao bado ukulwa. Wa kufanya mjengo if the fare bado ukula. Check this out.
Ni hapa kupate.
Ngoja kwanza tupate kujua hiyo video hiyo.
Wa? But anyway, mjengo pia ni kazi. You are sweating and you want to please a girl.
But on the other, on a serious note, kwa nini?
Mi nitararua hiyo fare.
Eh?
Ni job.
Sikia
Job gani?
Si ndo nasema bado ni kazi, si bado ni kazi.
vile anaongea confidently. Sikia venye ameiongea eti nitararua hiyo
Na
Atararua.
fare.
amejiaminia.
Yani like
Si amejiaminia anawezana na gym.
Amejiaminia na hiyo kazi yake. Anawezana na mimi.
okay.
Eti
Wacha gym
Wacha tumenyane.
nikienda on a serious note, unajua hata usiku in case nimetoka mjengo, nimetoka kuinua mawe. Kukuja kukuinua pia itakuwa ni ngumu kidogo.
Bado ni kazi, ndio maana nasema hiyo pia bado ni kazi. If you feel your pocket is heavy enough.
Lakini unajua saa ingine mnajikosesha mambo mazuri, mambo makubwa kwa sababu ya pesa kidogo. Na kutumia punch, unakula punch, kumbe nilikuwa akilini mwangu nimepanga kuinvest in you.
Exactly. Mbona unitumie punch? Mbona unitumie punch?
kuinvest na 500.
Not 500, labda ulikuwa ukija kukuvutia.
Ni mwanzo tu, si ndio? Unaanza unaona vile anadharau hiyo 500.
Labda fare ya kufika mahali niko ni only 50 bob, mimi nakutumia punch.
Toa, toa, toa hii. Unaona vile angalia sura yake jinsi ambavyo anaona.
Mnakuanga na jokes.
Alafu ama demo kukula fare ni msoto wako ama shida ni nini?
Si msoto, hatujisikii kukuja juu na insist. Wacha tukule hiyo fare.
Wacha rejesha.
Nimekwambia I'll tell you when I'm free.
Unajua?
Ama unaanza ama ni fare una.
Yeah. There are instances, ndio hiyo video yetu
Ai, I will hit it.
Haya, haya.
ishaekwa.
Ah, ndio hiyo video.
Alafu mkule fare.
Alafu mkule fair na jamaa akiumia. Nataka irudiwe. Ndio hiyo.
I got once an argument on Facebook, and the guy, and a very professional
Ouch.
Hi, that's painful.
guy, a well-built guy, a well-established guy was asking, why do you guys, like, why do we ladies still abuse this kind of men? Let me tell you one thing.
No, you don't abuse them.
Mimi husema date according to your standards. If your standards are to live by, siko baya, kama standards zako ni za 500 per day or 100 per day, usiende kwa msichana ambaye amezoea kutumia 5,000 per day and you expect her to come down to your standards.
Imagine, hiyo ni stress unajipea.
Hell no.
Thank you. Hiyo naye nakuunga mkono because maliza.
Yo, still, okay, sorry. Still on the same note, Hiyo ndo sasa inaleta kukula fare because ni mse unaona yenyewe hata ukikubali kwenda, how will this person help you? Na umemwambia utaki kula hii fare yako, unamwambia, "No brother, hii haiwezi boss,
Okay.
I
tukate tu hii story, we can't be friends, tukate hii story."
This guy has a point. Ngoja atakulima saa hii.
Na ana insist, "Oh, ama ni fare huna." So inakudisgust, unamwambia, "Okay basi tuma hiyo fare."
And
Akituma wewe tayari umesimama kwa duka, ikitumwa yuko kwa duka.
Ama anatuma tu, unamwambia tuma hiyo fare. Ukituma hata maybe hata nilikuwa naokoa na buy credit yote.
My sister, do you fear God?
Yes.
Do you know there's judgment day? Do you know that you're going to pay whatever you did?
Exactly, I know I'm right.
Do you know that karma is a bitch?
I warned you. I asked you to stay off.
I have a question. Nataka kuuliza hii swali, najua itawalima wote. Kama mbinguni walisema kwamba ile vitu vyote ambavyo vilifanya ulimwenguni vitarudiwa
kwa TV hivi.
kwa TV. Uokoke, si ndio? Si ndio? Umeokoka na labda pengine nilikuwa nashiriki dhambi ama ngono na mtu mwingine na kuokoka, bado nitakuwa kwa sini ya video zake?
Eh.
Utakuwa blood.
Ah, atakuwa. Lakini sasa uzuri ni kuwa kwako wewe itakuwa imekuwa erased.
But nani alisema, honestly, is it in the Bible? Was it written in the Bible that your sins will be displayed?
No, sijaona, lakini nasikia watu wakisema.
No wonder I sleep on Sunday.
Okay. So nimependa statement kwa blood. Yaani God ataona, lakini blood aina gani? Unajua BL naelewa.
Blood ile yenye utafunikwa uso but utabaki kwa vitendo.
Lakini badala ya huko nadhani itakuwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo blood.
Sasa hizo mabeshte zako na kujua mpaka outfit zako, guys are like, ule ni mtu fulani.
Hii kiatu ni ya Terer. I knew it.
Ama kuna wale wadaku hata ongea basi ameona pale kwa TV sura na kwa black, they'll be like, kana kuangalia, kana kuangalia.
Ude namjua alikuwa na Terer.
Hii nguo. So tukimaliza malizia, women don't love saying sorry, so we'd rather mop the whole road than say sorry to our boyfriend.
By the way, why? Ngoja kwanza tupate video ndio, kwa sababu huyu dada alikataa. Admit you're wrong and apologize to your boyfriend or move the streets.
Just your boyfriend. I'd rather mop the streets.
And apologize to your
Na by the way ndio inafanyaga. Wanafanyaga, by the way, to be honest, let me just confess. Kuna wakati nilishika simu, bahati mbaya huwa sipendi kushika simu, lakini nilishika simu ya mtu wangu kitambo, si recent, kitambo sana, na nikapata message ya mwanamume mwenzangu anamtext, amemtext kwamba waliwahi kuwa mahali pamoja usiku wa kuwa mimi nilikuwa nimemtumia fare tukutane, akanambia she was coming, but bahati mbaya akapanda gari moja na babake. Sawa, so she had to go home kwa sababu alipanda gari moja na mzae. Kumbe hakuna mzae, mzae ni mzae mwanamume mwenzangu.
Imbo.
So nilipoona hiyo text kwamba jamaa alikuwa anamrequest wakutane tena baada walishakutana ile siku, nikawa nimekasirika.
Yeah.
Weza amini alikataa kuomba msamaha na akatafuta sababu zote za kuweza kuniconvince kwamba ilikuwa iko pale by blunder, sio alikuwa ameuziwa hiyo simu recently, hiyo message ilikuwa imebaki hapo, ni ya yule ambaye alikuwa na hiyo simu kitambo.
I have a real question. Why do ladies seem so hard when it comes kwa swala la kusema?
Kuomba msamaha.
The same way you
I'm sorry,
Men
seem so
nisamehe.
too.
hard to tell the truth is the same way we can't apologize.
Yeah.
I mean, Tere, nitakupata right on the action, hivi red-handed, utasema it's not what you think.
Lakini huwezi kubali.
Ngoja nipatikane mimi, ngoja ngoja.
Yeah, it's not what it looks like.
Kuna statement ngoja
It's not what it looks like.
Si mimi, ni shetani.
kwanza.
Ni shetani.
Eti mimi nipatikane eti peupe kwamba labda naiba.
Ni shetani. Eh?
Mazinda toa hapo na nikwambie nilikuwa napaka kucha.
So I don't think it's a thing that the way you guys don't like telling the truth. I mean, utaulizwa who's Njeri, but sasa you just don't want to be straightforward. It's the same way we don't want to apologize because at the end of the day, why?
Sasa hizo Stella umesikia vizuri kabisa, unaulizwa who's Jerry and you're like Jerry. Jerry. Ati Jerry. Sasa hizo unajaribu kufikiria sasa who's Jerry.
Then the next one.
That's why mimi huwa napenda kudate church girls.
But I guess itakuwa ni
Anakushika, unasema ni shetani, nyote wawili mnaungana, mnakemea shetani, mnaomba.
Mnaomba.
But I guess we need to change the fact that we are always not able to say sorry as ladies. Men also, we need to change and say the truth every time. Wakati umepatikana, try as much as possible to say nimekosea.
May as many as you who oppose this motion say aye. Ye mwenyewe ambaye ameraise ameshinda kusema.
Naam. Ni masuala ambayo yanaendelea kuibuka, mpenzi mtazamaji. Bila shaka taarifa kuhusiana na kuapishwa rasmi kwa James Nyoro kama gavana wa kaunti ya Kiambu, bila shaka naambiwa kwamba itafanyika muda mfupi baada ya saa 4 asubuhi. Ni masuala ambayo tumezungumzia hapa jana. Ferdinand Waititu aliondolewa katika mamlaka baada ya wale MCA ama wawakilishi wadi.